Kwingineko ni kuwa kamati ya wanachama 150 inayotarajiwa kupekua masuala yaliyozinduliwa na vijana wa kizazi cha Gen Z itaanza vikao vyake Jumatatu ijayo. Kamati hiyo inajumuisha vijana 50 ilhali wanachama wengine watawakilisha sekta mbalimbali. Rais William Ruto amesema vikao vya jopo hilo vitachukua muda wa siku 3, siku 6 kunradhi.
Pita mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alitangaza kubuniwa kwa kamati jumuishi itakayoshughulikia masuala yaliyoibuliwa na vijana wakati wa maandamano yao ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hata ingawa maandamano yamesitishwa katika muda wa wiki 2, kuidhinishwa kwa sheria ya tume huru ya mipaka IEBC kunaonekana kuwa sehemu ya kushughulikia kwa masuala yaliyoibuliwa na vijana. Akiongea baada ya kutia saini mswada huo, Rais William Ruto alitoa wito wa ushirikiano wa mirengo yote ya kisiasa kushughulikia changamoto zinazokumba taifa hili ikiwemo deni la kitaifa na ukosefu wa ajira.
I am very confident that, as always, Kenya knows how to pull together and leaders know how to come together in the best interest, not of individuals, not of parties, but the collective body of the Kenyan people.
Maoni yake yaliungwa mkono na viongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga na Kalonzo Musyoka waliomtaka rais kukabiliana na tatizo la gharama ya maisha kikamilifu.
We require now a wider engagement so that people have an opportunity to vomit all that is there in their chest.
That a lot of Kenyans wanted us to open this space. The space has been opened by Gen Z.
We call upon the people of Kenya to give dialogue a chance.
Ni dhahiri kuwa masuala hayo yalijadiliwa kwa kina wakati viongozi hao walipokutana faragani katika jumba la KICC kwa zaidi ya dakika 40. Rais Ruto alitangaza tarehe ya kuanza kuhudumu kwa jopo hilo ambapo linatarajiwa kukamilisha vikao vyake katika muda wa juma moja.
We look forward to beginning the forum on Monday next week. The various stakeholders will be required to submit their representatives by Friday this week.
Wanachama 50 wa jopo hilo watakuwa vijana, ilhali waliosalia watajumuisha mashirika ya kiraia, mashirika ya kidini, mashirika ya wataalam, jamii na mashirika ya wafanyabiashara, wasomi, viongozi wa mabunge, baraza la magavana na wadau wengine.
Dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity to be heard.
Mashirika yatakayojumuishwa kwenye jopo hilo wana muda wa hadi siku ya Ijumaa kuwasilisha majina ya wawakilishi wao ambao watajigharamia. Jopo hilo litakita majadiliano yake kwenye masuala sita muhimu yakiwemo ukosefu wa ajira, sera ya kitaifa ya ushuru, deni la taifa, uwakilishi na uwajibikaji, kukabiliana na ufisadi na masuala mengine yenye umuhimu kwa taifa hili. John Jacob Kuria, Darubini.